Kwa thamani nakupa huu ujumbe, mitihani ni ya sote viumbe. Wa thamani nakupa huu ujumbe, mitihani ni ya sote viumbe. Duniani iko kila pembe.
Na mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu, kipindi cha Kurasa za Maisha Yangu ama Kumbukumbu Zangu, ambapo hapa tunamzungumzia Sheikh Salim Qahtani na ameweza kuelezea alipozaliwa na safari mpaka alipoanza shule ya msingi, na vile vile akatuelezea kuwa masala ya madrasa ama ya dini alisomea Tamta kule kule kunaitwaje Sheikh?
Muhako.
Muhako.
Mm.
Sema nitakuwa na majina haya mengine yananipa tabu.
Mm.
Muhako. Ndipo ambapo Sheikh Qahtani alianzia. Kwa hivyo Sheikh Qahtani alikuwa na balance huku na huku, sio hukusoma dini peke yake, shule ya msingi pia unayo mpaka sasa tunapozungumza.
Kweli. Kweli.
Okay, sasa na aliweza kumfahamu mwalimu wake huyo anaitwa Bwana Ovyo.
Mwalimu Ovyo Liangwikwe.
Liangwi. Haya bado tutakuja tutazungumzia Tamta baadaye Sheikh, lakini tunaanzia hapa kwanza Sheikh.
Naam.
Ngoja nikae vizuri ndio tu masala ya shule ya msingi Sheikh.
Naam.
Kwanza ulifika hadi wapi?
Kweli katika
Unajua ni zama hizo kwanza.
zama hizo kikubwa, yani kwanza kipindi hicho ambako twasoma katika changamoto za kifamilia, ilikuwa inaonekana kama ukisoma shule ni ukafiri kabisa tena, yani naonekana kusoma shule ni ukafiri, yani mpaka naweza sema kujipeleka ilikuwa yani kama vile unaonekana unapoteza dini yako.
Aha. Unapoteza dini yako.
Inawezekana kama ilikuwepo kweli, sijajua, lakini ilikuwa inaonekana katika sura kama hiyo. Kwa hiyo katika soma yangu hasa mimi nimesoma na ukubwa. Yani nikisema nasoma na ukubwa, sikusoma mpaka nikamaliza shule.
Ndio.
Mimi nilishia darasa la 4 tu. Alafu ni la wakati huo
Darasa la nne la wakati huo. Kwa sababu Sheikh, kwa nini nasema la wakati huo? Kwa sababu mtu ambaye alikuwa kwa amefika darasa la nne, mtu ambaye amefika darasa la saba ni tofauti na sasa hivi, kwa sababu hata mtu alikuwa kwa akiweza kufika sekondari basi anaonekana ni mtu ambaye amesoma sana kulingana na mimi ninavyofahamu.
la 7 kipindi hicho. Kweli, kweli. Sana kweli. Kweli, kweli.
Yani hata walimu wetu ambao wameweza kutufunza, usikia mtu asema mimi nimemaliza form 4 peke yake, na asema wakati huo ilikuwa ni jambo kubwa sana kule kufika shule, ni jambo ambalo ni kubwa sana, sio kama sasa hivi.
Kweli. Kikubwa. Kweli. Kule kwamba umepita tu. Kweli.
Sababu mtu anaweza kusema darasa la nne sasa alikuwa mdogo sana, lakini kwa wakati ule miaka ya 80 kule, yani manake sio mchezo, manake ilikuwa kusoma ilikuwa ni issue kubwa sana.
80. Kweli. Kweli, kweli, kweli.
Ili ni jambo ambalo lazima watazamaji walifahamu hili.
Kweli, kweli.
Tayib Sheikh, baada ya hapo miaka minne huku na huku ulikuwa umeshaanza
Nilikuwa nimeshaanza, nilikuwa nikikusanya nikitoka shule zile siku
walimu waliokufundisha huku, unajua unawakumbuka kumbuka huku?
wa Tamta. Tamta nakumbuka mwalimu wangu mpaka sasa hivi yuko hai, Sheikh Hariri, pamoja na mkufunzi wake anaitwa Abubakar Mwasemo.
Ndio.
Hawa nawakumbuka na wana fadhila kubwa kwangu. Mpaka nikiwaona huwa najua wao pamoja mpaka sasa hivi naonekana kwenye ma TV na nini, lakini wamefanya juhudi kubwa. Ingawa mwalimu wangu kwa kichapa sana, nikimuogopa sana mwalimu Hariri.
Allahu Akbar.
Na hii wala sio sifa mbaya kwake.
Sheikh, huku umemkumbuka mwalimu Ovyo, huku naye umemkumbuka Ustadh nani?
Mwalimu Hariri, shekhe wangu, Shekhe Hariri.
Mwalimu Hariri. Kwa ukiogopa viboko Sheikh, eh?
Yani nafikiri walimu pia wanachapa sana, yani walimu wa madrasa wanachapa sana. Mpaka mimi nawaambia kama mtume aliminywa lakini ni mara moja, nyinyi mbona kila siku mwamenya wanafunzi? Maana hadithi inayotumika kwamba mtume aliminywa. Kwanza unajua kama aliminywa ni mara moja, lakini pia aliyeminywa ni mtume Mwenyezi Mungu ambaye ana uwezo wa kuvumilia kuliko sisi.
Ndio.
Kwa hiyo isitumike kwamba hii ni dalili ya kutupiga viboko kiasi hicho.
Hivyo yani nataka kuambia maustadh wasichape.
Yaani uchapaji huu alafu watumia dalili kwamba mtume aliminywa mpaka akaona mauti. Alafu hii ndio dalili.
Si unajua na ulipofikia, lakini Sheikh, sasa kwa nini unawaambia maustadh wasitumie, wasiminye sana? Na wewe mpaka sasa ni doktor. Kama sio zile mbati kule sijui.
Kama ungekuwa uko hapo.
Kabisa.
Na takriban kweli, sababu mimi katika maisha yangu kumbuka pia nilikuwa kidogo na kutokutulia sana. Maisha ya utoto.
Ndio.
Sababu mpaka ilikuwa mimi nilikuwa mtundu sana.
Ulikuwa mtundu.
Yaani mpaka ilikuwa asubuhi Nikiamka wale watoto wa majirani wote, yani wote mimi ndio kiongozi wao.
Mm.
Yani nikisema leo shule ndio watu waende shule.
Allah. Mm.
Nikiwapangia safari basi lazima watii.
Mm.
Kama ni safari kwenda kwenye maembe, kwenda wapi, nilikuwa kiongozi.
Ulikuwa kiongozi wao.
Na mtu kama kaenda shule alafu mimi nishatoa safari nyingine, kija na mwadhibu.
Ndio. Du. Yaani ulikuwa wanakusikiza kabisa pale.
Piga kabisa. Nilikuwa mkorofi kiasi fulani. Nampiga, na akienda akisema, akija mzazi wake nampiga tena ili mpaka aone kwamba akina tena kwa leo nikikupiga lazima utulie, ndo salama yako.
Kesho ukienda kwa mzazi, du. Asha ulikuwa sio mchezo. Subhanallah. Sawa sawa Sheikh. Kwa hivyo kwanza hapo hii nukta uliyoitaja unaweza ukaiona ni ndogo, lakini ni nukta muhimu sana, kwa sababu mtu anaweza akaona mtoto wake yupo kama hivi wewe ulivyosema, yani mtundu, lakini mi naona kama ndo ishara za uongozi zile zinaonekana pale.
Na akili kweli.
Yani unakuta mtoto yani anawamudu wote wale.
Tena Sheikh ametaja nukta muhimu. Yaani mimi baadaye kuja kusoma kuangalia katika watoto wenye vipaji, yani darasani wana sifa karibu 10, lakini mojawapo ni utundu.
Mm.
Na utundu unasababishwa, yani wewe unasomesha kile kitu yeye ashaelewa, alafu bado wakariri.
Mm.
Kwa leo anapata shida sana.
Anakuta kama unampotezea muda.
Umpotezea muda, yeye kukariri kitu.
Mm.
Mtoto anaumia sana sababu ameshakielewa alafu bado wewe unakariri kile kile. Kwa wale baadaye ndo anafanya utundu.
Ndio.
Yaani kuna sifa karibu 10 niziangalie nikakuta kwamba inawezekana kwamba nilikuwa na uwezo mkubwa yani.
Yani basi tumezaliwa Afrika, lakini ingekuwa kwingine ungekuwa uko mbali Sheikh.
Alhamdulillah.
Lakini alhamdulillah qadara Allah masha. Naam, tuendelee mbele sasa katika ukaanza kusoma Tamta pale.
Aina.
Ukachukua miaka mingapi takriban Sheikh?
Tamta pale nilisoma karibu kama miaka mingapi tufanye? Kama miaka 4 takriban hivi.
4.
Mpaka nakumbuka siku napelekwa madrasa ilikuwa lasiri siku ya Jumatano, ambayo ndio siku ya mwisho manake ya masomo.
Mm.
Alhamis watu hawaendi na Ijumaa.
Aliyekupeleka ama alileta fikra ya wewe kwenda Tamta ni nani?
Shangazi yangu Mama Halima ambaye ni baba mmoja na babangu, yani yeye ndio mdogo wao, anaitwa Halima wa Qahtani.
Na baba yako? Mm. Yeye aslan watoto wake wote wamesoma hapo ama yeye mwenyewe aliamua tu huyu tumpeleke Tamta?
Hapana, sisi watoto ambao mimi hapa na mdogo wangu anaitwa Qahtani ndio ambaye tulipelekwa hapo.
Mm. Aha.
Lakini wengine nafikiri hawakuwa ni wakubwa wakubwa. Kwa hiyo mimi alinipeleka pale tena mpaka namwambia, ananiambia kwamba anawapeleka siku ya Jumatano hii kwa sababu ni siku ambayo ina baraka.
Allah.
Japo ningewapeleka siku ya Jumamosi, lakini nawapeleka siku ya Jumatano, ni siku ya sijui mwenyewe kayapata wapi, ni siku yenye baraka. Japo manake kesho inakuwa hakuna masomo na Ijumaa.
Ndio.
Nikapelekwa siku ya Jumatano ile nikaanza masomo pale, nikakaa kama miaka 4 takriban hivi. Lakini mpaka naondoka pale nafikiri bado mimi niko sijaanza kitabu.
Hujaanza kitabu.
Sijaanza kitabu.
Tayib, miaka 4 Tamta. Baada ya hapo
Baada ya hapa nikahama kutoka Mwahako sasa.
kwenda wapi?
Nikatoka Mwahako kwenda kijiji kinaitwa Kwale, ambao ni kwenda kwa mama sasa. Ndio nikasema Kwale kuna
Ukarudi kwa mama. Kwa hivyo ulichukuliwa na shangazi, ukakaa naye akakupeleka shule ya msingi, akamaliza akakupeleka, ukaenda na Tamta.
na shangazi na Tamta.
Miaka 4 ukaenda.
Nikaenda Kwale.
Ulienda kwa kuwa ulimaliza ama ulienda ulikuwa kuna mtamani mama ama ulienda ilikuwaje kwaje, ni kitu gani kilikupeleka kule?
Wallahi mazingira mengine kidogo ni ya kifamilia, ni kidogo nafikiri ilitokea mtikisiko fulani hivi wa mambo fulani.
Mm. Aha.
Mimi japo kuwa sikuwa mkubwa kuweza kuyajua yote, lakini baadaye nilipokuwa ndio nilijua kwa sababu gani nilipelekwa kule.
Taib, kabla tujarudi tena Kwale. Huku Tamta unasema umeondoka hujaanza kitabu. Ulikuwa ni elimu gani ambayo umeipata pata pale?
Wallahi Tamta mimi nilisoma, na ndio maana mara nyingi sana bado naheshimu mashehe ambao wamefanya juhudi. Wallahi wakati mwingine ukipita maeneo mbalimbali unahisi kwamba watu walikutengeneza na wewe ukajua. Mimi katika vitu ambao ni vitabu ambavyo nimesoma, kuna kitabu ambacho kinaitwa ni kitabu cha mwanzo kabisa cha mfano ilikuwa fili zile zinachanganywa 2000 3000, mpaka nilipokimaliza kile nafikiri hapana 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 hapana.
Mm. Kaida Baghdadia hiki kama kipi unakusudia?
Yaani hicho Hicho kitabu ambacho nakumbuka mimi nimesoma, si wenyewe nakiita jina gani, siku nyingi sana na mimi sijafuatilia vitabu. Lakini hichi kitabu katika mambo yake ya mwanzo kabisa kuchanganya herufi akala, baraka, jalasa nini hizi, ukimaliza huko sio asadu nini, yani baadaye pia unakwenda mpaka kuanza kuchanganya, lakini kama vile kaida Bagdadia ambao ni ya Kitamta ambao wenyewe wameikusanya, mna baadhi ya pale pale ambao ni ya kwetu sisi.
Okay. Ndio. Ni ya pale pale hiyo. Allahu akbar.
Kwa hiyo mpaka ukimaliza ile ndio unaweza ukaanza msafuni.
Sawa sawa. Unakwenda mbele sasa. Mashaallah. Mpenzi mtazamaji, huyo ni Dr. Salim Qahtan ambaye ni shekhe yupo hapa jijini Tanga, na tumeelewa historia yake. Alienda mpaka Kwale mara ya kwanza, akarudi, akaenda Tamta akasoma kidogo kwa miaka 4, kisha akarudi Kwale. Nafahamu Kwale kulitokea nini? Ungana nami katika kipindi kinachokuja insha Allah. Nikutakie jioni njema. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wathamani nakupa huu ujumbe, mitihani ni ya sote viumbe. Wathamani nakupa huu ujumbe, mitihani ni ya sote viumbe. Duniani iko kila pembe. Wathamani nakupa huu ujumbe, mitihani ni ya sote viumbe. Wathamani nakupa huu ujumbe, mitihani ni ya sote viumbe. Duniani iko kila pembe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi unachokipenda, kipindi muhimu sana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, kipindi ambacho ni kwa ajili yako mpenzi mtazamaji upate kuwajua watu ama wageni ambao tunawaleta hapa kwenye kiti hiki, upate kujua mambo yanayowahusu wao. Na nipo katika jiji ambalo Uislamu umesheheni sana. Usione mandhari mazuri haya ukaona ni hivi hivi, hapana. Niko katika jiji ambalo ukiingia watu ni wakarimu sana na Uislamu upo kila mahali. Lakini usione kuwa Uislamu huu katika jiji hili upo hivi hivi, bali kuna watu ambao wako nyuma yake wanahakikisha kwamba dini inabaki kama ilivyo, yani wanaongeza jitihada na jitihada. Yako miji ambao kulikuwa kwenye Kiislamu ama ulikuwa kwa Uislamu umesheheni, lakini akarudi nyuma. Lakini alhamdulillah jiji nilipo mimi sasa hivi kuna mashekh ambao wanakwenda mbio kila siku, hawalali, wanafanya madurus manini ili kuhakikisha kwamba Uislamu unaenea katika jiji hili. Niko katika jiji la Tanga na nyuma yake kuna mashaikh ambao wapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba dini inaendelea vizuri. Na leo tupo hapa kumzungumzia mgeni wetu ambaye sio mgeni katika runinga yetu, lakini ni mgeni katika kipindi hiki. Tunataka tujue historia yake tangu alipozaliwa mpaka sasa, ni vitu gani ambavyo amepitia, changamoto gani, kwa nini ameamua kuwa sheikh. Je, ni jambo ambalo amelazimishwa kufanya? Je, ni yeye mwenyewe aliamua ama alikosa namna kabisa akaamua bana, acha mimi nitafute njia mbadala baada ya kukosa mambo ya kidunia? Yote haya tutajua, na lengo kuu ni tujifunze. Hawa mashekh ambao tunawaangalia kwenye TV, mashekh ambao tunawasikiliza mihadhara yao, wamepitia changamoto gani, historia zao ni zipi mpaka sasa walipo, na je, katika upande wa kujikimu kimaisha wanajikimu vipi, familia zao wanazipeleka vipi? Je, kazi ya da'wa ni kazi ambayo inalipa ama kuna upande mwingine ambao wanautegemea katika masala ya kipato? Haya yote ungana nasi hadi tamati ya kipindi, mfululizo wa vipindi hivi ili kuwajua mashekh wetu. Na leo tunaye Sheikh Salim Qahtan ambaye ikiwa unafuatilia runinga yako katika mwezi wa mtukufu wa Ramadhan, ana kipindi special katika mashaikh ambao wapo, kipindi cha Bayinat ama Albayinat, kipindi ambacho kinawajieni kila siku usiku. Ukitaka kumuona vizuri katika mambo yake yale ya kidawa, basi usikose kwenye kipindi hicho. Lakini hapa tupo hapa kumchambua yeye kama yeye, atueleze yeye ni nani, anatokea wapi, ameanzia wapi mpaka hapa tulipofikia. Sheikh, karibu bwana. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Kwanza asante sana kwa kutupokea Tanga bana. Allah akujaze kheri. Nimependa sana mji wa Tanga, ukarimu wake, watu wake ni wakarimu mashallah.
Jazakallah. Shukran.
Yani kunapendeza. Allah ajaze kheri, na Uislamu upo kila mahali, yani misikiti mashallah.
Alhamdulillah.
Kwa kweli na imani haya misikiti uwepo wake na Uislamu kila mahali, yani unaona ile athari ya Uislamu, basi nina uhakika kuna kazi mnazozifanya za ziada ambazo watu wengine wanafaa waige katika uwepo wenu huku.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Sheikh Qahtani, sisi tunakufahamu kama Sheikh Qahtani, basi tunakufahamu kama hivi hivi. Tueleze majina yako kamili ni yapi, kwa sababu watu wengi ukimwambia Sheikh nani, Sheikh Qahtani ndio jina ambalo watu wanakufahamu nalo.
Naam.
Jina lako kamili, je, unaitwa Qahtani haswa ama majina yako ni yapi Sheikh?
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Salim Qasim Al-Qahtani. Yani Qahtani ni babu.
Salim Qasim. Wewe unaitwa Sheikh Salim, lakini watu wamezoea kukupa jina la babu.
Naitwa Sheikh Salim. Kwa sababu nafikiri nilikuwa kwenye taasisi Salim tuko wengi.
Aha.
Kulikuwa na Salim Barahiani, Salim Bafadhili na Salim mimi. Kwa lile kutofautisha basi Salim Qahtani.
Ikawa Qahtani ikazoeleka, hata wakalivuka jina la mzee.
Qahtani, Qahtani mpaka ukinitafuta kwa jina la Salim Qasim utapata shida sana.
Kabisa kabisa, yani watu wanafahamu Sheikh Qahtani.
Kweli.
Kwa hivyo ni Salim Qasim Qahtani.
Qahtani, naam.
Sasa neno hili jina Qahtani kwanza sio jina la ni jina ambalo linafanana la Kiarabu Arabu Sheikh. Kwani asili yako wewe ni wa wapi kwanza Sheikh? Sawa, nimekukuta Tanga, umetupokea Tanga, na jina lenyewe hili Qahtani ni jina ambalo linafanana fanana la sehemu nyingine.
Naam.
Sheikh, tuambie asili yako ni wapi kwanza, tuanzie hapo.
Asili yangu mimi ni Mtanzania.
Aha.
Lakini wazazi au niseme babu asili yake ni Myemen.
Babu asili yake ni Myemen.
Asili yake ni Myemen, amekuja kakaa mpaka amefia hapa. Kwa leo na Al-Yamani, kwa leo baba.
Sheikh Salim Qahtani al-Yamani. Allahu akbar. Yemen wa Hadhramut, Yemen wa Yemen wa wapi kama?
Basi nisikufiche bwana, mimi sikuweza kufuatilia historia kabisa, yani katika mambo maafa makubwa ambayo kweli
Sheikh unatuangusha bana. Wala hujakwenda Yemen kabisa.
wala sifikirii pia labda. Kwa sababu yani ingekuwa kile kizazi kabla ya sisi walifuatilia, ila wao walikuwa wanakuja kumtembelea ndugu yao
Sheikh, kufunga safari siku moja kutoka Saudia, Allah kuwafikia, ukienda haji unapitia na Yemen pale, unaangalia angalia, unakuja zako kabisa.
kuangalia nasaba kweli hakika, lakini ndio unajua, lakini mujtama wa Kiafrika nao pia kidogo na umetuathiri ile kwamba kutokufuatilia nasaba na nini, nadhani vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Naam.
Sheikh, sasa tuambie ulipozaliwa, umezaliwa wapi na mwaka gani Sheikh wangu?
Alafu mimi nimezaliwa kijiji moja kinaitwa Mnyenjani.
Wapi?
Mnyenjani, Mnyenjani.
Mnyanjani. Iko wapi Sheikh?
Mnyanjani hii haipo mbali sana.
Kilimanjaro.
Hapana. Mnyanjani iko hapa Tanga, lakini ni kijiji ambacho kimezungukwa na kama kisiwa hivi.
Aha, kama kisiwa.
Kama kisiwa. Yaani pale kutoka Mnyanjani mpaka Tanga mjini, yani niseme kama ile stendi pale. Kama kwenye kilomita 4, kilomita 3.
Okay.
Zamani ilikuwa ukisema natoka nenda mjini ilikuwa ni mbali kwa sababu hakuna majumba. Lakini sasa hivi ni karibu tu. Umesema Mnyanjani kutoka kidogo panda haisi umefika.
Mashallah.
Sio mbali, ni kiasi kama cha kilomita 4 Mnyanjani, kilomita 4, kilomita 3 Mnyanjani, Tanga.
Mnyanjani. Sheikh Qahtani anatokea Mnyanjani, Tanga.
Kwa hiyo pale mimi ndo nimezaliwa na sikuishi muda mrefu pale.
Mashaallah.
Kwa sababu
Tupe na mwaka.
mwaka nimezaliwa 1900, hapana, hapana, hapana.
Ama haujuli, kuna watu hawasema haijulikani bana.
Mara nyingi sisi tuna miaka miwili.
Aha.
Tuna miaka ile ya masomo, wakati mwingine unasoma unaambiwa upunguze miaka angalau basi ukafika kule ukakataliwa. Alafu kuna miaka ya kuzaliwa.
Sawa.
Mwaka wangu wa kuzaliwa ni 1977.
Na 77.
77.
Mashaallah.
Mwaka wangu wa masomo ni 79.
79. Yaani miwili.
Nimepunguza miaka miwili. Ilikuwa ni masala, nilikuwa nishaandika kuna kuomba, basi jamaa kunikatalia katalia mpaka mwisho anambia basi hapa tupunguze miwili tu hapa, lakini hatuwezi kupunguza miaka mingi.
Tutakuja kwenye masala ya kusoma huko tuangalie ilikuwaje kuwaje huko mpaka ukapunguza miaka. Umezaliwa mwaka 1977.
77.
Tarehe Sheikh? Pengine watu
Tarehe mwezi wa 10, mwezi wa 4 ilikuwa ni tarehe 10. Mwezi wa 4 tarehe 10.
Ramadhani Sheikh.
Alhamdulillah.
Mashaallah, sawa sawa.
Alhamdulillah.
Umezaliwa Mnyanjani, Tanga, mwaka 1977 mwezi wa 4 tarehe 10.
Tanga 77 tarehe 10.
Mashallah, mashallah. Tuje katika safari yako sasa.
Naam.
Umezaliwa pale mpaka sasa watu wanakufahamu kama Dr. Qahtani. Safari yako ya kusoma ulianzia kule kule Mnyanjani ama uliletwa Tanga kwanza moja kwa moja, ama ulisomea wapi utotoni ama?
Mimi kabla ya safari ya kuanza masomo nilihama hama sana kwenye kipindi cha utoto kwa sababu ya baba pale kijijini alifariki. Unaona?
Pole sana, ndio.
Kwa leo
Alifariki ukiwa mdogo sana ama?
alifariki ni akiwa mdogo, lakini huwa simjui, lakini nakumbuka kuna siku nilimuona. Ingawa naweza kuona
Allah, ulikuwa mdogo sana manake.
lakini nakumbuka tukio moja kama nilimuona.
Ndio.
Na nilipomwambia mzazi akanambia kwamba kweli alikuwa babako.
Allah.
Sababu Mnyanjani kama nilivyokuambia ni kisiwa. Alafu mama kijiji jirani ukishavuka alikuwa na dada yake na mpaka sasa hivi yupo.
Allah.
Kwa leo ilikuwa akipata ujauzito anakwenda kwa dada yake. Sasa mimi na kama itakuwa nilikuwa na baba labda ndo tunaenda kule. Kwa leo tunavuka ile maji yamejaa, tunavuka. Ameniweka kwenye mabega. Nakumbuka nimemshika kichwa. Ninazokumbuka ilikuwa ni nywele zake.
Allah.
Yani nikazungumza nywele zake hazikuwa nywele nyeusi kama unavyoona, unavyoona sijui ni masinga singa au hizi nywele za kama za gold hizi za hawa maalbino. Nakumbuka kama nywele zake zilikuwa hivyo. Kwa hiyo nikamuelezea mama, akanambia kweli alikuwa ni baba, kwa sababu ananipitisha mimi na hofu. Sasa ile picha ya maji na kuona kama vile nazama, alafu na yale nibeba kawa nakumbuka mpaka tukavuka. Baada ya kuvuka sikumbuki tukio jingine, lakini simkumbuki baba zaidi ya tukio hilo.
Allahu Akbar. Sasa kwa hivyo safari yako ya kusoma ilikuwa baba hayuko aslan.
Ilikuwa baba hayupo. Kwa hiyo nafikiri baada ya baba kufariki mimi nilichukuliwa na nani kanichukua? Nafikiri mama alinichukua.
Ndio.
Mama alinichukua, nikaja sehemu panaitwa Kibiboni. Kibiboni. Kibiboni njia ya nino ya Mombasa hii.
Okay.
Napita Mtimbwani alafu naingia Kibiboni. Pale nilikaa, palikuwa na mjomba wangu pale, mama alikuwa na ujauzito nafikiri wa mdogo wangu ule, natembea tembea sana Balkasim.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikaa pale mpaka nakumbuka usafiri tuliopanda. Kwamba nina baadhi ya matukio nayakumbuka. Ilikuwa ni kijivespa hizi. Naona ilikuwa ni za zamani sana hizi. Mimi naangalia chini ile ardhi jinsi inavyokwenda na ule utoto yani miti na nini hivi, nimetiwa katikati hapa nimesimamishwa.
Ndio, ndio.
Mpaka nikafika pale. Kwa leo nimekaa pale, haya yote sijaanza masomo.
Okay. Hapo bado mdogo kabisa.
Bado ni mdogo, yani kuna baadhi ya matukio nayakumbuka. Baada ya hapo nafikiri mama aliolewa.
Okay.
Aliolewa nikaja nikajikuta niko Kwale kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Sababu Kwale na mara mbili. Na mara ya kwanza mama amenichukua bado ni mdogo, pia sijaanza masomo.
Okay.
Alafu baba mdogo ambaye anaitwa Tahiyani. Tahiyani ndio akaja akanichukua akanipeleka sehemu inaitwa Muhako, na kama kilomita 7 hivi na mji wa Tanga.
Okay.
Nikakaa naye. Baada ya muda mwingine nao nafikiri shangazi yangu kuja kunikuta ile hali, baba ya matunzo, hana mke, na sikuwa katika mazingira mazuri. Nafikiri hata nakumbuka nilimuona alia, mimi sikujua alizwa na nini, lakini kwa mazingira hayakuwa mazuri yani. Ikabidi akanichukua, nikatoka tena nikaelekea Vuo, nikapita Kibiboni, nikaenda Vuo kama kilomita 40 takriban hivi katika jiji la Tanga mpaka Vuo. Vuo kidogo ndo kaanza kuwa najihisi kama nina akili sasa.
Oh.
Lakini pia sikuanza masomo. Kuna kipindi sijui mwaka gani ule, tokea maradhi makubwa sana katika mji wa Tanzania, mpaka kuna mipaka wao wasende huku nini hivi, sikumbuki ni mwaka gani kwa sababu bado hata sijaanza masomo.
Kwako? Ndio.
Kwa hiyo baba huyu huyu aliyokuwa Mwahako nilokaa naye akajachukua familia yake. Akaichukua akaileta Mwahako. Sasa Mwahako ndo sehemu nilianza masomo hapo sasa.
Okay, sawa sawa. Kabla tujaanza safari yako masomo hapa Muhako, mko wangapi Sheikh, katika familia yako, yani familia yenu?
Kifamilia watoto wa Mzee Kasim tuko wanne.
Wanne.
Sote wanaume.
Nyote wanaume, mashallah.
Mimi na mkubwa wangu anaitwa Yusuf Kasim Qahtani, alafu mimi, Salim Kasim Qahtani, Salim Kasim Qahtani, alafu kuna mdogo wangu Ramadhani Kasim Qahtani, alafu kuna Qahtani ambaye amechukua jina la babu.
Ndio. Ndio. Kuna Kahtan, Salim Kahtan. Kahtan Kasim Kahtan.
Qahtani Kasim Qahtani.
Ah, mashallah, mashallah. Sawa sawa.
Kwa hiyo tupo wanne. Mwenzetu amefariki Yusuf huyo mkubwa.
Yupi? Yusuf. Allah mlaze pema peponi.
Allahumma fil warhamna wasqina fil janna. Naam.
Amin, amin. Sawa sawa. Tuje katika safari. Umesema wapi kunaitwa nini?
Mwako. Naam.
Muhako, Muhako. Hapa ndo sasa ukaanza masomo sasa.
Hapa ndo nikaanza masomo.
Ulianzia wapi Sheikh?
Hapa nakumbuka kwenye miaka ya 80 kama na 5 hivi ndo mimi nilifikiri kama nilianza shule. Yaani ingawa nafikiri kama nilichelewa hivi.
Wapi Muhako inaitwa hivyo shule yenyewe?
Mwako. Shule yenyewe shule ya Mwako.
Shule ya Muhako.
Shule ya Mwako.
Unakumbuka baadhi ya walimu Sheikh?
Nawakumbuka. Mmoja katika walimu ambaye alikuwa anachapa sana.
Taja labda asa
Mwalimu mmoja alikuwa akiitwa Ovyo. Jina lake silijui zaidi ya jina hilo Ovyo.
Ovyo.
Unajua maana Ovyo lakini?
Ovyo.
Ovyo. Alikuwa mwalimu mmoja mkali sana.
Na unamkumbuka sababu alikutia bakora za kihakika.
Alikuwa anachapa sana. Japo kwa niko madarasa ya chini yeye afiki huku sana, lakini kupelekwa kwake
Sifa zake alikuwa zinawafikia huko.
mwalimu mkuu alikuwa mwalimu aitwa Alihangukwe. Sijui ndio kama ndio hivyo nimelitaja hivyo zamani sana.
Ndio. Okay.
Alikuwa naye mchapaji mkubwa sana.
Mashaallah. Sawa sawa. Sheikh, katika safari yako sasa hii shule ya msingi, na wewe sasa hivi ni Doktor Salim Qahtani na ni Sheikh na umeanza shule. Je, upande wa dini ilikuwaje Sheikh?
Dini pia nimeanza kuna chuo cha Shamsia au Tamta. Kipo pale na mwalimu wangu Mwalimu Hariri mpaka leo yuko hai pale pale Mwako.
Kiko wapi Muhako?
Kipo barabarani kabisa. Mwalimu wangu Hariri ndio mwalimu wangu wa mwanzo kabisa aliyenisomesha.
Ndio.
Na tukiwa na mwalimu wetu mkufunzi alikuwa anaitwa Abubakar Mwasemo sijui kama hivi. Nafikiri mpaka muda huu yuko hai. Ilikuwa tunatumia mbao zile, unaandikiwa alifu b t zile na nini.
Allahu akbar. Ah, zile ndo uliwahi kuzitumia zile?
Nimetumia zile, nimetumia.
Allah. Tupate mapumziko mafupi alafu tutarudi.
Jazakallah.
Mpenzi mtazamaji, bado tupo mwanzo mwanzo wa maisha ya Sheikh Salim Qahtani, Doktor Salim Qahtani. Je, imekuwaje kuwaje mpaka akafika kuitwa doktor, mpaka yeye ni shekhe mkubwa hapa Tanzania na Afrika Mashariki? Usikae mbali na runinga yako, tutarudi kwa ajili ya kumjua Sheikh Salim Qahtani ni nani na safari yake ya maisha ipo vipi.
Wathamani nakupa huu ujumbe, mitihani ni ya sote viumbe. Wathamani nakupa huu ujumbe, mitihani ni ya sote viumbe. Duniani iko kila